Wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru waandishi kutukutanisha kwa mara nyingine hapa Dar es Salaam kuzungumzia kadhia hii. Nimshukuru mwenyekiti wangu, kiongozi wangu Sharifu Majini maarufu kwa jina hilo na kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusaidia watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zangu waandishi, mimi kitu kilichonishtua kuhusu bwana Kabeke, Kabeke ametangaza jana kwamba tusifike Mwanza na tusizungumze msikiti wowote wa BAKWATA. Kidogo nilishtuka, nikasema jamani, hii imekuwa dini gani? Hivi kweli dini ya kuzuia watu wasifanye ibada? Sasa usikajipa mamlaka ya kuwa kama yeye ni Mungu. Hata Mungu waovu hawezi kuwazuia wasiingie msikitini. Hata mtume hajazuia watu wabaya wasiingie kusali. Sasa Kabeke anafikia pahala anasema eti sisi tusiende Mwanza kufanya kazi ya Mungu. Wakati Kabeke mwaka 1996, wallahi bwana Msopa, sisi tunafanya mikutano hapa na Khidmati Dawati Islamia chini ya Mwalimu Magezi Shabani Malanda, marehemu Sheikh Omar Bashir, Sheikh Kawemba Ngaliba, Kawemba alikuwa. Tumekwenda Mwanza kufanya mhadhara, Kabeke anakaa chini tunamfundisha namna ya kuhubiri dini. Kabeke kwa mara ya pili tumekwenda Mwanza, kama nakumbuka Msopa, mkutano uliotangazwa na redio moja Mwanza. Alikuja Kabeke kutupokea na tukamkaribisha kwenye mkutano. Leo Kabeke eti amekuwa anatuambia sisi tusifike Mwanza. Lakini niseme jambo moja Kabeke, mimi binafsi na ndugu yangu, kuna watu tunaotakiwa tuwaogope. Kwanza, kiumbe cha kwanza kuogopa, Mungu anisamehe, ni Mwenyezi Mungu. Mimi namuogopa na namtii. Ya pili ya kuogopwa mimi, utaratibu wangu ni serikali na mamlaka zake ambayo ni dola. Ya tatu, watu wa kuogopa na kuheshimu ni wanavyuoni wema na waadilifu, alafu jamaa zangu wa karibu na Waislamu wenzangu. Lakini Kabeke, nataka nikueleze ukweli, hata hapo Mwanza wewe ndio fitina mkubwa. Kwanza ingia akilini, mwambie Muislamu wenzako kwamba asije Mwanza kusali. Wewe nani kakupa mamlaka hayo? Unaposema tusiseme misikiti ya BAKWATA, Kabeke, BAKWATA Mwanza ina misikiti? Tukuulize, Mwanza ina misikiti? Kazi yako Kabeke ni kutisha tisha watu kwa lia hela tu basi. Mwanza Kabeke una msikiti hujajenga hata mmoja. Msikiti mkubwa wa Ijumaa imamu wake ni Sheikh Hamza. Msikiti ule wa kule imamu wake ni Sheikh Mauba. Aya, Kabeke Mwanza mjini una msikiti gani? Huna msikiti, unasali uchochoroni. Aya, huo ushehe wako uko wapi? Sasa mimi ndo nashangaa napata kigugumizi hapa kusikia Kabeke naye kawa shehe. Wallahi bilahi, hii ndo hatari kwa kweli. Jambo la pili, Kabeke aliwasalitisha paka mashehe wa wilaya. Kawafukuza mashehe wa wilaya wote kwa fitina zake. Ameweka vibaraka wake kila wilaya ili adhibiti mapato ya Waislamu mkoa wa Mwanza. Na katika mikoa yenye fedha kwa Tanzania baada ya Dar es Salaam ni Mwanza. Baraza lina uchumi wa kutosha. Akatoa mashehe, akamweka kibaraka wake Ramadhani Salum, akamweka kule wilaya ya Ukerewe. Akatoa mashehe karibuni watatu wilaya ya Ukerewe, akamfitinisha huyo shehe. Wilaya nyingine akaenda akamweka Hassan, unaona maana. Wilaya nyingine akaenda akamweka kibaraka wake. Kwa karibuni wilaya tatu ameweka vibaraka wake. Sasa labda nimwambie hoja aliyoitumia jana, amesema hivi: sisi tumemvunjia heshima Sheikh Jongo, Sheikh Mkoyogole na Sheikh nani huyu na Sheikh Chizenga. Wallahi billahi, binafsi siwezi kumvunjia heshima mimi Sheikh Mkoyogole. Mkoyogole ni sheikh wangu, baba yangu, ni mwanachuoni. Siwezi kumvunjia heshima. Siwezi kumvunjia heshima Sheikh Jongo. Jongo ni baba yetu, mzee wetu, kiongozi wetu. Sisi tulimzungumzia Chizenga aliyejipa mamlaka ya kusoma barua na kutoa komandi kwa kisingizio eti judgment iliyotolewa mkoa yeye akubaliani nayo. Kiongozi mwenzangu alihoji akubaliani nayo yeye nani? Baraza la Ulama limekaa lini? Hili kusema hivi imekuwa nongo. Sasa labda tuzungumze kwa ujumuisho na tumtahadharishe Kabeke. Kabeke, ili ujue kwamba sisi sio watu wa kuvamia vamia kama unavyofikiri, nakupa miezi 6 Kabeke, ushe wa mkoa unauachia. Nakupa miezi 6, wakati huo muda huo mufti anafanya tafakari ya kuweka kiongozi mwingine, Kabeke na kung'oa.
Na Mwanza, kwa taarifa yako, Mwanza ninakuja kufanya mkutano na nitawauliza Waislamu msikiti kwa msikiti, doa to doa. Takusanya maoni ya Waislamu wote wasiokutaka Mwanza, nitaleta kwa mufti uondoke mkoa wa Mwanza. Kabeke ndio fitina Mwanza, Kabeke majungu wewe Mwanza, Kabeke kila mtu mtaki Mwanza, Kabeke wewe dini ndio unajua wewe, Qur'an unajua wewe, wewe taasisi yako jua kita, rudi jua kita. BAKWATA tunatafuta nini Mheshimiwa Mufti? Mashehe kama hawa ndio mizigo, hawamsaidii chochote Mufti. Labda tumsaidie kuonesha kwamba Kabeke hata shule kwenda. Labda tukueleze, wallahi bilahi. Kwa taarifa yako, makadhi yote unaowasikia Tanzania bara, katiba iwatambui wala serikali haiwatambui. Ni makadhi wa kishikaji tu. Huyo kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam anayemteua ni mufti. Huyo kadhi mkuu wa Tanzania anayemteua Mzee Mnyasi ni mufti. Hawa mashehe wa mikoa wanateua mufti. Na kitaalamu kikatiba, kabla ya kuwepo makadhi, Waislamu walikuwa wanapeleka matatizo yao BAKWATA na mashehe wa mikoa wanamaliza kesi. Sasa vipi useme kwamba Alhadi Musa asiingie kwenye baraza la mkoa la mashehe? Angalia mnavyojichanganya. Shehe wa mkoa anao uwezo wa kuandika barua kuitaka serikali kuvunja ndoa na serikali ikamsikiliza kama atakuwa na pointi zenye uhakika na zenye mashiko.